Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 14 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo kuu siku ya leo, sote tunatumwa kuhubiri Injili ya Kristo. Karibuni tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Basi baada ya hayo Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, nawatuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula vilivyomo mbele yenu, wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawajawakaribisha, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zenu semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana miguuni mwenu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Na waambieni ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huu. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni tusikilize ufafanuzi wa Injili tuliyoisikia. Bwana wetu Yesu Kristo anawapa utume wafuasi wake anapowatuma na anawapa mwongozo wa namna ya kuenenda katika utume wao. Ujumbe wa Injili ni kwa kila mmoja wetu ulimwenguni. Ujumbe wa wokovu haubagui, kwa maana Kristo alikuja kwa watu wote wapate kuokolewa. Ndivyo Kristo mwenyewe alivyothibitisha hili kabla ya kupaa kwake, aliwaambia wafuasi wake, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Katika hili Yesu leo anaamua kuongeza watumishi kwenda kuhubiri habari njema ya wokovu toka 12 mpaka 70. Hawa anawatuma wawili wawili kwa sababu kuu mbili. Moja, ili waweze kusaidiana katika uhitaji. Mbili, ili kufanya kile wanachokusudia ikikubaliwe kwa hakika. Hii ni kwa sababu katika jamii ya Kiyahudi ili jambo likubaliwe kuwa ni lazima lishuhudiwe na shahidi zaidi ya mmoja. Uhitaji wa kanisa ni mkubwa sana na hujawahi kutokea watendakazi wake kutosha. Hilo Kristo analifahamu tangu awali, na ndiyo maana leo anatuambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hata hivyo, tunamshukuru Mungu kwa ongezeko kubwa la miito katika miaka hivi karibuni. Ni wajibu wetu kumwomba Bwana wa mavuno aitunze na kuistawisha miito hiyo iliyoongezeka kwa zaidi sana, aongeze tena na tena watendakazi katika shamba lake. Kristo anapowatuma mitume 70 wawili wawili, anawapa mwongozo wa namna ya kufanya utume wao. Mafanikio yao ya kimsingi ni matokeo ya utayari wao wa kufanya kazi hiyo na kufuata yote aliyoagiza Kristo kufanya. Anawataka kuchukua chochote, bali waende tu yoyote wanayohitaji kwa afya zao na kuwapa nguvu ya kufanya utume wao watayapata huko. Kama Kristo alivyowatuma wale 70, ndipo anavyotutuma nasi sote kushiriki kazi ya kuhubiri Injili yake kwa watu wote kwa ubatizo wetu. Kwa kubatizwa kwetu sote wa Kristo tunashirikishwa kwenye kazi ya unabii Ambayo leo Kristo anatuhubiria katika Injili. Kwa namna ya pekee, kwa mapana yake, viongozi wetu wa kiroho, yaani mashemasi, mapadri na maaskofu, wanashiriki moja kwa moja katika unabii wa Kristo. Wao ni kundi dogo waliochaguliwa kati ya wanadamu na kuwekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu. Kwa maisha yao wanaitwa na kutakiwa kuacha yote na kujikita nafsi zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanaacha wazazi wao, ndugu, jamaa na marafiki, mali za nyumbani ili kujifungamanisha kikamilifu na kanisa katika utume wao. Anapowaambia wasichukue mkoba, mfuko wala viatu, anawataka wasijishughulishe na shughuli nyingine zozote nje ya kufanya utume wao. Na katika habari ya watavaa nini, watakula wapi, na jukumu la kanisa kukidhi mahitaji hayo ya msingi. Kanisa hapa ni waamini wenyewe ambao mapadri wanaoendea kuhubiri ndio watakao walisha na kuwavisha. Utume wa kwanza na wa msingi ambao mapadri wanatumwa kuufanya ni kutangaza habari za ufalme wa Mungu na kupeleka amani kwa watu wote na kuwaponya wagonjwa wa watu. Utume huu unatangazwa na kuwekwa wazi ufalme wa Mungu katika watu, ufalme ambao huleta amani, furaha kati ya watu wote. Wapo wengi waliokatishwa tamaa na maisha ya dhiki, taabu, magonjwa, umaskini, changamoto nyingine mbalimbali za maisha. Huu ndio watu ambao mapadri wanaotuma kati yao ili waende kuwafariji kwa habari njema ya ufalme wa Mungu na kuwapa amani. Katika hili Kristo anawaagiza popote walipofika, kabla ya kuongea lolote, kwanza watoe salamu ya amani kwa hao waliofika. Kwa kutenda kazi zao kwa uaminifu na ukamilifu kwa utume wao, utakuwa wenye mafanikio makubwa na thawabu yao itakuwa kubwa mbinguni, kwa namna majina yao yataandikwa mbinguni. Basi ndugu zangu, tudumu kuwaombea na kuwasaidia mapadri katika kutimiza wajibu wao wa msingi wa utumishi wao. Sote kwa pamoja tufikie ufalme wa mbinguni ambao Mungu ameagiza uhubiriwe kuwa umekaribiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Rafael Kisima wa Jimbo Kuu Katoliki ya Arusha, mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.